Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga leo amezungumza na waandishi wa habari na kueleza ubora mkubwa ambao unapatikana katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa mjini Babati, ambapo maadhimisho ya Mwenge Kitaifa yaliweza kufanyika katika uwanja huo na kuhudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. RC Sendiga amesema uwanja huo ni bora kutokana na maandalizi makubwa ya ujenzi yaliyofanywa pamoja na ubunifu uliotumika kukamilisha uwanja huo. Mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV.
Uwanja wetu wa Tanzanite Kwaraa kwanza bado unaendelea na matengenezo, bado tunaendelea na ujenzi, sio matengenezo, ujenzi, kwa sababu ile sehemu ambayo tumejenga ni sehemu tu ya uwanja. Tunaendelea na ujenzi, na baada ya ujenzi kukamilika, utaratibu wa namna gani tutautunza utakuwa umepangwa. Ule uwanja utasimamiwa kwa asilimia kubwa na mkoa kushirikiana na halmashauri ya Babati mji. Tutakapokuwa tumeumaliza sasa, mpango gani tutautumia katika kuutunza ule uwanja tutawaambia. Lakini lengo kubwa la ule uwanja kama nilivyosema pale mwanzoni kabisa wakati tunaanza kuongea, wakati tunaanza kujenga ule uwanja, mbali ya kwamba tunautumia tarehe 14, lakini pia tunataka uwe kama chachu ya ukuaji wa sekta ya michezo katika mkoa wetu. Pale pana viwanja vingine ambavyo bado havijajengwa. Kwa hiyo baada ya hii shughuli sasa tutaanza ujenzi wa miundombinu mingine ambayo bado imesalia. Lakini kama mtapita pale hata leo mtaona usafi ambao tumeshaufanya. Tumeanza tena kumwagilia nyasi zetu ili kusudi ziweze kuendelea zirudi tena kwenye kile kijani cha awali, wakati tunaendelea na ujenzi wa maeneo mengine. Na tunategemea 2017 sio mbali sana. Inawezekana tukawa hatuna uwezo wa kuhost mechi hapa, lakini inawezekana kama mipango ikawa mizuri na wenzetu wa Wizara ya Michezo na wengineo wakatusaidia kufikisha haya ya kwetu kunakohusika, basi tukapata hata timu za kuja kufanya mazoezi. Maeneo ya kuweka timu tunayo. Tunafahamu kutoka hapa Babati mjini tulipo kuingia hifadhini Tarangire ni jirani, lakini kutoka hapa tulipo kuingia hifadhini Manyara ni jirani. Huko tuna hoteli kubwa za 5 stars zenye vyumba vingi ambapo tuna uwezo wa kuaccommodate wachezaji kutoka nchi yoyote, ambapo wanaweza ukawa wanakuja wanalala pale, wanarudi wanakuja wanacheza hapo uwanjani kwetu, wanafanya mazoezi, na baada ya hapo wakaenda kufanya mechi kwenye vituo ambavyo vimekuwa vimepangwa. Mategemeo yetu ni makubwa sana kuona sisi baada ya tukio hili tunaendelea na spidi yetu ile ambayo tulikuwa mwanzoni ya kukamilisha miundombinu iliyosalia ili sasa uwanja uweze kuwa kamili. Lakini pia tunategemea baada ya kumaliza tuangalie pia namna sasa ya kufungua uwanja wetu, maana bado hatujafungua. Kwa lazima tufungue, ni jambo lingine linakuja hilo. Kwa hiyo na nyie sasa mtakuwa mna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mnaujuza umma kwamba sasa Tanzanite Kwaraa imekamilika na tunakwenda kuifungua ili kusudi iweze kupata baraka kubwa za viongozi wa serikali na tuweze kufanya michezo. Lakini kama mkoa sasa na sisi tunaanza kujipanga namna ya kupata timu nzuri za kuweza kucheza mpira katika ligi zinazotambulika kitaifa na kimataifa. Lakini kwa kuwa kuna viwanja vingi vya mpira mle ndani, tunategemea pia wachezaji wengine, sio wa soka tu, wachezaji wa netball, basketball, volleyball. Lakini kipekee tunahitaji pia wachezaji wa mbio ndefu na mbio fupi. Na ndio sababu imefanya tukatangulia mapema sana kujenga ile lami ya kukimbilia, ili kama wapo wao wanaanza kupashapasha mle. Sababu tunajua wale wakipita kupashapasha mle hawezi kukanyaga nyasi. Hiyo tunaweza tukaifungua muda wote tukishakuwa tayari kuruhusu wanaokimbia wawe wanaingia mle. Ule uwanja, na nilikuwa tunajaribu kuwaza kwamba labda tukimaliza pia kuzungumza hapa wakati mnakwenda kufanya editing ya hizi na zenu video zenu, labda mngepata pia time ya kupita pale ili muweze kuchukua sasa video vizuri. Nafikiri kaka Dominic anaweza kutusaidia milango ikawa imefunguliwa, kwa sababu ndani kote kumeshamalizika. Ni pazuri sana. Ukiachia kwamba tumejenga katika ubora mzuri, lakini uwanja wetu ule una underground, sehemu ya chini ya kuingia wachezaji, marefa, sijui washika vibendera na watu wengine, na kuibukia kwa juu kuja kwenye uwanja, yani kuja kwenye pitch sasa.
Kwa Tanzania hakuna uwanja kama ule. Hakuna. Wataalamu wanasema kuna sehemu ya kuingilia taifa lakini iko kwa juu na nini na nini, lakini underground uwanja ni mmoja Tanzania nzima, ndio ule pale tulionao sisi. Kwa hiyo kwa ubora wa kile kiwanja ni imani yetu ni kwamba wanaotengeneza viwango vya ubora vya viwanja vya mpira watakapofika hapa kwetu watatusaidia kutuambia kile kiwanja chetu kinaingia kwenye kategori ipi. Lakini sisi tumetengeneza kiwanja bora na kizuri chenye viwango vya ubora wa kimataifa vya kuchezewa na mpira. Sio kikubwa sana kama viwanja vingine kama Lupaso nini, lakini ubora wake hakuna kiwanja kingine ambacho kinaingia. Na ndio maana tunataka yani tusikizoezoe sana mpaka tumalize miundombinu yote, ili sasa watu wakija tunawaambia lile jambo tulikuwa tunawaambia ni hili hapa. Lakini kwenye sehemu kubwa ambayo sasa hivi imeshamalizika, nilikuwa natamani pia mpite pale. Pite pale muweze kuchukua hivi vipande wakati mnaelezea kwamba ubora kwenye chetu ni huu hapa, watu wanaona, kwa sababu kwa kule chini ambako tunakusema pia sasa kumeshamalizika kote, kushawekwa taa, kushawekwa tiles, kushawekwa kila kitu. Kwa hiyo hata nyinyi wenyewe mkiingia mtaona. Ina maana mna uwezo hata wawili watatu wakawa wako ndani, waliokuwa nje wakawa wametulia pale wanawasubiria kwanza wenzao waibukie kutoka juu waone mambo jinsi yalivyokuwa. Kwa kifupi Manyara ni kama kwenyewe huko kwenye ule uwanja pale.